Mpira hatuwezi tukacheza kama karata au bao, tusigusane. Mpira mchezo wa contact, lazima mtagusana. Kwa hiyo mimi kwangu ninavyojua tukio lile, Twalibu Nuhu angeukosa mpira pale, penati ingefunikwa, lakini yeye alienda kulala kagonga mpira mili,
Kwa issue ya mkono kuiona
mkono umefanyaje?
kwamba kama kumpushi fulani hivi Depu
Aliyemkumpushi alimgusa, maana kuna kupushi na kugusa.
kwa alimgusa bwana.
Umeelewa vizuri?
Mpo taka
Wewe sio penalty.
Mimi so hamna penalti pale.
sio penalty kwako Mnolela.
Pale Arajiga kapepesa macho na kawanyonga Azam FC.
Ndio. Ah, okay. Arajiga amenyonga Azam.
Na Arajiga yani kwenye tukio lile kautia doa tu ushindi wa Yanga bila sababu. Yani anza kuonekana hapa bwana kuna penalti aliwapa kwa sababu Yanga wenyewe Azam walikuwa washajifia jana. Kwa hiyo Arajiga amefanya tu kuwapa watu sababu tu ya kuzungumza.
Kwa wewe kwako unaenda na matokeo ya 2-2.
Inasimama tatu kwa sababu ni goli ambalo
Unasimama tatu. Sasa umesema sio halali, sio penalty halali.
mimi kwangu kwenye penalti sio penalti halali, ila kwamba yeye tu alichofanya Arajiga ni kutia doa tu ushindi wa Yanga uonekane.
Sio penalty la. Sawa. Tuna mechi nyingi sana. Mpo kwenda kumaliza kitu hapo ufinish kabisa au niondoke mimi hapa?
Anataka kuskimu.
Ondoka, ondoka.
Hebu skimu kidogo hapo. Maana nimekuona ulikuwa kama unataka kutia neno
Ondoka. Ondoka.
Kataka upige plaster, utaka upige plaster kidogo hapa
Mnolela.
Hapana, hapana.
kuna mpenyo.
Skimu teacher. Wewe sio hivyo.
Hapana, hapana. Hapana.
Yaani Mnolela aseme hii sio penalty wewe.
Hapana, mimi nimeeleza kitu.
Ngoja, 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 ngoja.
Hata kama nilikuwa amenisikiliza mie, mimi nimesimama katika eneo la kiufundi.
Huyu.
Yeah.
Lakini kama mnakumbuka point yangu inasimama box ni ambayo nimeielezea hadi vipimo vyake, ina nidhamu yake ya kuiendea.
Yes.
Ukisema kuna simple contact mkono, nimeeleza tafsiri ya kucheza yombwe. Yes, ile tena ile sio sliding tackle.
Yes. Tackling ile
Basi
Ile si tackle, ni
pale bana.
kapiga plaster.
yombo.
Kwa hiyo tuachane na Mnolela huyu.
Kwa hiyo asi wewe utajaji, lakini.
Hapana.
Mnolela vipi bwana wewe bwana?
Tunaenda naye kwa sababu ni maoni.